Kiongozi wa zamani wa chama cha kikomunisti cha Usovieti katika mwaka 1985, Mikhail Gorbachev hatimaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 91 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kufuatia kifo hicho, salamu za rambirambi duniani zimeendelea kutolewa na viongozi mbalimbali, akiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye amesema ulimwengu umepoteza kiongozi wa kimataifa mwenye msimamo na asiyechoka kutetea amani ya nchi. Kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji mkuu wa serikali nchini Urusi, DMITRY PESKOV, yeye anasema rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa salamu za rambirambi kwa kumpoteza kiongozi mahiri wa taifa hilo. Wengine waliotoa salamu za rambirambi ni rais wa Marekani Joe Biden, yeye anamsifu Gorbachev kama mwanasiasa wa kipekee ambaye alikuwa na mawazo tofauti ya uongozi na kiongozi aliyefanikiwa kuondoa vita baridi nchini humo. Ursula von der Leyen, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya, yeye anamsifu kiongozi huyu kama ni kiongozi aliyeaminika na kuheshimika katika nchi za bara la Ulaya, huku waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson akidai kuwa Gorbachev alikuwa kiongozi na mwadilifu. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook.